Unapokuwa katika age fulani, unapoingia kwenye age unabidi ukue, kwa sababu mimi ninavyojulikana kwamba Dully Sykes ni mtundu. Sawa, mtu wale utundu utundu mara hivi mara hivi nini, lakini ule utundu umesharithiwa na watoto wangu, na watoto wangu wengine, watoto wangu karibia watatu wana simu zao
Okay.
na wapo Instagram, japo sitaki kusema account zao, lakini wapo Instagram na wanaangalia. Kwa hiyo niseme leo nianze ukorofi, alafu baadaye watoto wangu wananiona wanasema huyu baba vipi sasa, mbona akija huku sisi, unajua nishakuwa tena mtu wa kumwelimisha mtu fulani ili awe katika mazingira mazuri.
Alafu kesho kesho kutwa.
Sasa yule mtu ambaye namuelimisha ananiona kumbe baba tabia zake ni hizi, sasa nitakuwa tena baba vipi hapo? Nitakuwa sio baba tena.
Kwa hiyo ukiwa huku na kina sisi, ehe,
Yaani nikiwa na nyinyi huko sio Dully yule ambaye kwenye kamera
ni Dully mwingine kabisa.
mwingine Mr. Misifa.
Hata usiombe ukamwona Mr. Misifa Dully Sykes mwenyewe ndo utafurahi zaidi. Mzaramo huyo. Dully, mi ningependa tupige story. Sana sana ni kutokana na kwamba ni celebrity ambaye mi naomba nikuite celebrity kwa sababu sasa hivi ushakuwa verified Instagram, eh?
Ah, no, sio kwa sababu ni nipo
Public figure tuseme hivyo, kwa sababu mpaka mtu unatambulika ina maana kuna jambo unalifanya kwenye jamii.
ndio
Okay. Mojawapo ikiwa ni una watoto wangapi? Watano.
watano,
Na watoto wote nilikuuliza before ukaniambia wanajua kwamba inatambulika.
kila mmoja na mama yake, yaani kila mmoja na mama yake.
Kila mmoja ana mama yake. Na
Yaani watoto watano na kila mtoto na mama yake.
kwa nini kila mmoja ana mama yake? Kwa nini asingekuwa mama mmoja ana watoto wote hao?
Nafikiri hata wewe kama ungeamua kuzaa na wale maboyfriend zako wote ungenipita hata mimi wale watoto wangu. Ni uamuzi tu, yaani ni mtu unakuwa na girlfriend wako au unakuwa na msichana wako, msichana anaamua kusema kwamba hii mimba mimi sitoi, nitazaa na Dully.
Okay.
Sasa na mimi sina budi kukubali, kwa sababu mtoto anapokuja anakuja na baraka. Huwezi jua, pengine mimi nipo mpaka leo kwenye tasnia ya muziki kwa ajili ya watoto wangu, ili wapate kwenda shule, wapate kula vizuri.
Dully, kwa hiyo we kipindi chote hicho wewe ulikuwa uchezi salama.
Naam. Ndio nakwambiaje, unapokuwa na boyfriend ina maana basi hivyo mimi nitakuwa na nitangia nianze kuanza mahusiano ningekuwa na watoto wawili, afu ungesema kwamba ningekuwa na magirlfriend wawili tu ambao wao ndio nilikuwa situmii nao kinga. Wakati hata wewe mwenyewe ushakuwa na maboyfriend wangapi mpaka leo na ulikuwa utumii nao kinga?
Wewe unajuaje?
Ni wengi.
Ambao mimi nilikuwa
Ndio nakwambia hiyo ni uhusiano. Mimi wale sijawaokota mama watoto wangu. Sikuenda eti barabarani nikamuokota mwanamke alafu nikatembea naye bila kinga tu moja kwa moja. Sio kweli. Hakuna mimba, I mean, ujauzito labda nimeletewa
Ukaukata.
mtu katoka tu, yani katoka kutoka kule sasa hebu niambie wewe tulikutana wapi? Ulizana mimi wapi? Hakuna hivyo. Najua kabisa kwamba huyu ni ujauzito wa kwangu kwa sababu huyu ni msichana wangu na nimetembea naye si mara chini, si mara mbili au mara tatu.
Unawapokea.
Kwa hiyo ninaposema kwamba eti ujauzito wa mwanamke wangu na ukataa, watoto ambao mwanaume ambaye hatumii condom ni watoto wale wamepishana labda mwaka mmoja mmoja, watoto 8 afu mwaka mmoja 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 mmoja, na maana huyo mtu haipo nani. Lakini mimi mtoto wangu wa kwanza anakaribia miaka 17.
Mkubwa
Mwingine 13, kuna 12, kuna 11 sijui, na kuna 7.
ndio wa mwisho kwa sasa.
Mtoto wangu mdogo, na sio wa mwisho, yani mtoto wangu mdogo.
Ya, okay.
Maana nikisema hivyo
Ndio maana nimesema wa mwisho kwa sasa.
kwa sababu nikisema wa mwisho nitakuwa nakosea. Pengine Mungu anaweza kunisaidia nikapata mke nikaoa.
Kwani hawa wote mama zao hauko nao hata mmoja?
Bahati nzuri au mbaya wameolewa wote.
Wote. Na watoto unakaa nao wewe au
Wanakuja kwangu na kanao, naenda kwao, na nikitaka kuwachukua nachukua, kwa hiyo hamna tatizo lolote.
na kuna wakati
Na wengine wameshapata watoto wengine. Wengine wameshajifungua watoto wengine na waume zao.
Kwenye hao watoto wako au kwa
Kwenye watoto wangu. Yaani tayari walishaolewaga na wakazaa.
Kwa hiyo una wajukuu hapa sasa hivi tu.
Sijaelewa, yani hujanielewa. Yani hao wanawake ambao mimi nilitakiwa niwaoe wameshaolewa na wameshapata watoto wengine na waume wengine.
Ah, okay. Sasa hapo nimekuelewa. Nimekusoma vizuri kabisa.
Sikuokota wauni kuzaa nao, nilichukua wanawake ambao ni wife materials.
Alafu wewe ukaamua tu usiwafanye wife material.
Kipindi hicho mimi nilikuwa bado, unajua maisha ya msanii tofauti na maisha ya mtu wa kawaida. Maisha ya msanii ni maisha ambayo kila siku msanii anapenda kuwa wa leo.
Yeah.
Maisha yangu labda ningekuwa ni mtu wa kawaida, nafikiri ningeoa nikiwa na miaka 19 au 20. Lakini nilipata umaarufu nikiwa bado mdogo sana. Nikaanza kupendwa na wasichana nikiwa mdogo.
Handsome boy.
Sawa. Lakini pia vitu kama hivyo vinaingiliana. Kwa hiyo unapoingia kwenye umaarufu ukiwa mdogo, mimi namsifu sana Mr. Blue. Namsifu Mr. Blue kwa sababu Blue alianza kuwa star akiwa mdogo.